Na mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kuitazama Star TV Habari na karibu katika biashara na uchumi. Jumla ya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika maeneo ya stendi na masoko ya jiji la Arusha wanalalamikia halmashauri ya jiji la Arusha kwa kushindwa kuwashirikisha katika kufanya uamuzi wa utolewaji wa zabuni za vibanda vya biashara walivyovijenga na kuviendeleza kwa muda mrefu. Emmanuel Kalemba ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Loken Masawe anasema sababu za kuwepo kwa msuguano ni kitendo cha halmashauri kutowashirikisha katika mchakato wa utangazaji wa zabuni wa vibanda wanavyofanyia biashara na badala yake wameletewa notisi za kuhama ili kupisha utaratibu mpya wa upatikanaji wa maeneo hayo.
Halmashauri wameitisha tenda kinyume cha sheria na taratibu. Hili lazima tuliseme, kwa maana kwamba huwezi ukawaondoa watu kwenye maduka kwa tenda, kwa kuitisha tenda ambayo itagombewa na kila mtu, wakati wa machinga wenyewe hawana mahali pa kupelekwa. Nina maana hata sisi nia ya halmashauri ni sisi kutoka kwenye maduka kuingia barabarani tuwe wa machinga. Sasa kama hawajapata sehemu ya kuwapeleka wao, nitashangaa sana kusikia kwamba wanataka kutoa sisi.
Wafanyabiashara hao wameongeza kwa kudai kuwa kitendo cha halmashauri kuwapelekea notisi sio cha kiungwana kwa kuwa wametumia gharama kubwa kuwekeza katika vibanda, jambo ambalo wanadai kuwa litarudisha nyuma kimaendeleo. Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Loken Masawe anasema sababu za kuwepo kwa msuguano ni kitendo cha halmashauri kutowashirikisha katika mchakato wa utangazaji wa zabuni wa vibanda wanavyofanyia biashara na badala yake wameletewa notisi za kuhama ili kupisha utaratibu mpya wa upatikanaji wa maeneo hayo.
Halmashauri wameitisha tenda kinyume cha sheria na taratibu. Hili lazima tuliseme, kwa maana kwamba huwezi ukawaondoa watu kwenye maduka kwa tenda, kwa kuitisha tenda ambayo itagombewa na kila mtu, wakati wa machinga wenyewe hawana mahali pa kupelekwa. Nina maana hata sisi nia ya halmashauri ni sisi kutoka kwenye maduka kuingia barabarani tuwe wa machinga. Sasa kama hawajapata sehemu ya kuwapeleka wao, nitashangaa sana kusikia kwamba wanataka kutoa sisi.
Wafanyabiashara hao wameongeza kwa kudai kuwa kitendo cha halmashauri kuwapelekea notisi sio cha kiungwana kwa kuwa wametumia gharama kubwa kuwekeza katika vibanda, jambo ambalo wanadai kuwa litarudisha nyuma kimaendeleo.
Na mtazamaji, turejee tena mapumziko mafupi. Baada ya muda mfupi nitakujuza habari za mataifa mbalimbali. Endelea kutazama Star TV.